Sana. Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze atafuatiwa na Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru kwanza wewe mwenyekiti kwa nafasi ambayo umenipa, lakini pia nichukue nafasi hii nimpongeze waziri wa kilimo, waziri wa mifugo na uvuvi kwa hotuba nzuri aliyotoa. Mheshimiwa Waziri, wewe ni rafiki yangu. Umekuja Kigoma mara nyingi sana na Kigoma unaifahamu, hasa eneo la uvuvi. Kwenye eneo la mifugo kwa kweli hujafanya vizuri. Wewe umekuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi, lakini umekuja kwenye jimbo langu hasa kushughulikia kwenye eneo la uvuvi. Kwenye hilo naomba nikushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nizungumzie mambo mawili. Kwanza kwenye eneo la uvuvi, la mifugo. Eneo la mifugo, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze. Waziri aliyekutangulia alikuja kwenye wilaya ya Uvinza kutoa eneo kwenye ranchi ya taifa ili liweze kutumika kwa ajili ya wafugaji. Hilo ni jambo jema sana. Ni baada ya mimi kuja kuomba bungeni hapa na wizarani, waziri aone namna ya kutenga eneo ambalo litasababisha wananchi wale ambao ng'ombe zao zinazagaa katika vijiji vyote 61 waweze kupeleka ng'ombe huko. Hili jambo nalishukuru, lakini Mheshimiwa Waziri, utekelezaji kwa maana ya kuhamisha wale ng'ombe kwenye vijiji 61 haujafanyika. Na nakumbuka wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja Kigoma kwenye ziara, alipoandamana na waziri wako, naibu waziri mwenzako, naibu waziri wako huyo Silinde, ambapo naye ndiye aliteuliwa kuingia kwenye wizara hiyo akiwa Kigoma, nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba naomba naibu waziri aje aweze kutatua mgogoro, ahamishe, ashirikiane na serikali ya mkoa na wilaya waweze kuweka mikakati mizuri ya kuondoa hizo ng'ombe katika vijiji hivyo ili wananchi wabaki salama, wale wanaojishughulisha na kilimo, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo, lakini kilimo ndio kinachosaidia wananchi wetu wadogo wadogo kwa ajili ya kujikimu na maisha. Sasa wale ng'ombe wanapoendelea kubakia kwenye vijiji, manake kwa kweli habari ya kilimo haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unaona jinsi ambavyo unapingana na Wizara ya Kilimo. Sasa hili nakuomba, lakini ng'ombe wale wamezagaa kwenye misitu ya TFS. Kwa hiyo unapingana pia na serikali kwa upande huo mwingine. Lakini itakapohamishwa hiyo mifugo, manake kule itabidi uweke miundombinu kwa ajili ya majosho, ambapo kule vijijini hakuna josho hata moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo ni la kwanza. Naomba sana kwenye eneo hilo, nadhani baada ya bunge la bajeti, na kuomba ama wewe ama naibu waziri aje kule jimboni ili tuweze kufanya mikakati namna ambavyo tunaweza tukahamisha hao mifugo kupeleka kwenye eneo lililo rasmi. Na mimi naamini serikali itapata mapato kulikoni ambavyo ilivyo sasa. Lakini kwenye eneo lingine, Mheshimiwa Waziri, ni kwenye eneo hili ambalo limezungumzwa na wabunge wenzangu, kwenye eneo la ufugaji samaki. Mheshimiwa Kilumbe ameongea vizuri sana. Mheshimiwa Aida amezungumza vizuri sana. Kwa kweli kwenye eneo hili sisi wabunge wa mikoa mitatu, Kigoma, Katavi, Sumbawanga, ndio ambao tuko kwenye ukanda wa hilo ziwa Tanganyika. Sasa Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie Ziwa Tanganyika ndiyo chanzo kikuu cha mapato katika mikoa hii mitatu. Mimi Mheshimiwa Waziri, hata hizi halmashauri zetu Zipo kwa sababu ya uvuvi. Hakuna namna nyingine. Nataka nikwambie, nimekwenda kufanya ziara kwenye kata mbili, Sigunga na Mgambo. Nilichokiambiwa ni hiki. Sigunga waliniambia, Mheshimiwa Mbunge, tunaomba kama ziwa linakwenda kufungwa, tuandalie makaburi. Hatuna kazi nyingine ya kufanya, kazi yetu ni hapo ziwani. Sasa hebu niambie, hiyo kauli ni nzuri kwa wananchi ambao ni wapiga kura? Nikasema siwezi kuandalia makaburi, lakini serikali lazima iwe makini namna ya kutekeleza hili jambo. Lakini pia mheshimiwa, kule kwenye kata ya Buhingu waliniambia kama ziwa linakwenda kufungwa, ni watafutie kazi nyingine ya
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nashon, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Askofu Gwajima.
kufanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa anayezungumza kwamba Ziwa Tanganyika inategemewa na nchi nne na sehemu kubwa ya ziwa hili iko Kongo. Na mtaalamu waziri anafahamu kwamba samaki huwa wanahamahama katika kuzunguka zunguka. Ukifunga kwetu huku, kule Kongo wanaendelea kuvua. Utakuwa umefanya uamuzi wa kijinga wa kuisaidia nchi nyingine, kile ambacho ungekipata wewe kinatumiwa na nchi nyingine. Nchi zingine zote zitaendelea kuvua, alafu wewe utaacha kuvua, wale watapata, wewe utakuwa maskini. Kwa hiyo namjulisha mzungumzaji kwamba ni uamuzi sio wa kisayansi.
Mheshimiwa Nashon, taarifa unayopokea?
Taarifa hiyo iko sahihi, lakini nadhani haelewi ni kwamba hili ziwa linafungwa kwa maana ya nchi zote hizo zinazozunguka eneo la ziwa. Lakini mimi nazungumzia upande wangu kwamba wananchi wa kata ya Buhingu wanasema ni watafutie kazi nyingine ya kufanya. Manake ni kwamba kazi yao wao ndio hiyo tu. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza, kutokana na kwamba jambo hili halikuwa na ushirikishwaji, sisi wabunge wenyewe hatukuwa tumelijua, pamoja na kwamba wananchi wetu kule majimboni wao walikuwa wanajua kabisa sisi wabunge tumekwisha zungumza hili huku bungeni au tumekwisha zungumza na waziri jambo hili. Hatukuwa tumezungumza na waziri jambo hili. Na sisi kama wananchi ambavyo walikuwa hawalijui, na sisi pia tulikuwa wabunge hatulijui. Kwa hiyo jambo ambalo linatakiwa hapa ni katika kuona namna ya kushirikisha sisi wabunge, lakini pia na wadau wa uvuvi, lakini pia na wananchi wenyewe. Hakuna haja ya kufanya siri ya jambo hili. Ziwa ni la wananchi na ziwa ni la serikali, na wananchi lazima watii sheria za serikali ambazo zipo, sheria za nchi ni jambo la kawaida, lakini lazima kuwe na ushirikishaji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza, ipo timu kubwa ya wavuvi ambao wako hapa Dodoma, wamekuja kukutana na waziri, na leo baadhi yao wataingia humu bungeni. Wakati waziri atakuwa na wind up, watakuwa wanamsikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba jambo hili serikali ilichukulie kwa umakini sana, na sisi wabunge hoja yetu sio kukataa serikali isifunge ziwa, lakini hoja yetu ni kushirikishwa.
Malizia mchango wako Mheshimiwa, muda wako umeisha. Asante sana.
Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.